Butera Knowless toka nchini Rwanda na anafanya poa sana na rekodi zake mbalimbali. Asi ndio kazi hapo umeweza kuisikiliza. Dakika ni 29 baada ya 8 kamili mchana saa Afrika ya Mashariki. Nikufahamisha kwamba hapa ndani nitakuwa na mwana. Timo, unakuwaje? Uko vizuri eh?
Poa, niko poa sana.
Kimya sana Timo.
Ni kimya sana lakini pia kina mambo mengi sana vile vile. Yeah.
Okay. Mara mwisho tumekutana nafikiri muda umepita na
Kwa kama mwaka 2013 nadhani. Zamani sana.
alikuwa bado shule sawa, sio?
Yani nilikuwa bado nilikuwa chuo mwaka wa kwanza ya.
Okay. Mziki ukoje kwako mpaka sasa?
Sasa hivi mziki siwezi kusema uko vizuri sana lakini pia siwezi kusema uko vibaya sana. Ila ilikuwa ni katika tu harakati za kujitafuta na kujipata kwa upande gani ili ufanye kitu kizuri sana. Kwa hiyo mziki upo, hauko vizuri sana wala vibaya sana, lakini nilikuwa kwenye harakati za kujitafuta upande wangu, yani kujiweka vizuri ili comeback iwe nzuri ya.
Okay. Safari yako unaionaje toka uanze mpaka leo? Safari yako ikoje? Ina nini safari yako?
Safari yangu ina vitu vingi, ina milima, ina mabonde, ina makona, ina kila kitu. Nilianza vizuri, nilianza kwa kasi sana, lakini kama ningeendelea na moto ule ule ningekuwa mbali nadhani. Lakini sasa hapa katikati pia nilistop, nikaenda shule. Nilivyoenda shule nikawa kama mziki haupo tena vile mpaka nilipokuja kumaliza.
Okay.
Sasa ndo mambo yanaendelea.
Okay. Sasa hivi una kazi?
Yeah. Yeah, sasa hivi nina kazi nyingi nyingi nimefanya hapa katikati. Yeah.
Okay. Na mpaka sasa hivi umepata manager pengine wa kushika mkono?
No, sijapata meneja, lakini pia nisilaumu kwamba sijapata meneja, sijajishughulisha sana kutafuta management, niwe mkweli. Yeah.
Kwa nini? Unajitosheleza sio?
Hapana, sio kama najitosheleza, lakini najaribu kuangalia wengine wanakosea wapi na mimi nisikosea hapo hapo.
Makosa umebaini ni yapi?
Makosa niliyobaini mengi ni kwamba unajua kuna muda inafika mtu anakuwa hana mlango wa kuchagua zaidi ya ule unaofunguka muda huo huo. Sasa ndio maana kuta wengi ikifika baadaye wana mikataba mara imevunjwa, sijui huyu kakimbia, huyu kafanya hivi, kwa sababu ukiwa na shida anayetaka kukusaidia huwezi ukajaja na kusaidia vipi na vipi na vipi. Kwa nimeona wengi wanakosea hapo. Kwa mimi niwe mkweli, management sina, kwa sababu nadhani labda kama ningeweka bidii kuitafuta ningeshaipata, sijui au vipi, lakini bora tufanye vitu taratibu lakini vyenye uhakika.
Ubora wa kazi zako ukoje? Kwa maana kwamba hata kuanza zile kazi ambazo zikumbuka, kuna Muruvigira, kuna kazi gani nyingine? Zikuwepo kazi fulani na kuacha uende.
Na kuacha uende. Kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa na kuacha uende mwaka 2011 na Muruvyagira, ambazo huko Ngara zilifika 2012. Baadaye mwaka 2014 nilitoa ngoma ambayo haikufanya vizuri kwa kweli, nilirekodi Mwanza na Nasda, ilikuwa inaitwa Nimeshindwa. Then mwaka 2016 nilifanya Nitulize, nilifanya Kahama Zero to Hero. 2017 nilifanya wimbo unaitwa Ulikuwa Wapi, nilifanya Mwanza, nilifanya Da studio za Final Music. Project ilifanya Kiangara ikatumwa kule.
Okay.
2018 nikafanya Siamini, nilifanya hapa hapa nyumbani kwa producer Koni, Tusitupane Records kule. Sasa hivi pia nimekuja nikiwa na title kubwa kabisa, naanza upya. Nikiwa naanza na kazi ya kwanza kabisa ambayo imefanywa na maproducer wawili. Imefanywa na Koni.
Kwa nini producer wawili? Kwa nini ukaamua kutumia producer wawili? Tatizo nini?
No, sio tatizo. Nilitumia maproducer wawili kwa sababu ya vitu vingi. Kwanza ni kujikuza, kwa sababu unajua njia nyingine ya kupeleka sehemu ambayo hujawahi kufika ni kutafuta mtu aliyoko kule ili akufikishe. Unaona, kwa ndo maana niliambiwa nitumie maproducer wawili. Unajua Nasda, kwa sababu Nasda sasa hivi tayari ni producer mkubwa, ana connections nyingi, anajua na watu wengi. Kwa hiyo nikaona hii kazi kama na Nasda naye akishiriki pia kufanya, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa willing kufanya kazi na mimi. Kwa ndo maana tukawa maproducer wawili ambao hata kabla ngoma haijatoka tayari nishaona kuna namna ambayo inaweza.